Kuachwa. DJ Flash ndio mkurugenzi mkuu, mtaalamu wa taaluma yote ya kuacha na kuachwa.
Wa kuacha watu.
Lakini kwenye maisha siku hizi unakuta kwamba mtu anaachwa,
Eh.
Mhm.
matokeo yanakuwa mabaya.
Ni hali ya maisha.
Sikia, watu unaona watu mara wanauana, wanadhuriana, mtu mara anafanya mabaya, anaingia kwenye ulevi, inaleta mental issues,
Ehe.
Yes.
lakini we can manage. Yani it's hard, it's tough, it's painful, but it's possible.
It's possible. It's possible to move on.
Na unapoachwa na mtu inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu huyu hakuwa chaguo lako, alikuwa ameletwa kwenye maisha yako ili akufundishe kitu,
Kweli. Ni mpita njia tu.
akufunze ili uwe bora kwa ule ambao Mungu amekuwekea.
Asante.
So kama kuna mtu amekutumia vibaya ama hamkuendana, haimaanishi kwamba haustahili.
Asante.
Labda ulijipa moyo wako kwake, lakini amini kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia mtu ambaye utampenda na pia atakupenda.
Amen.
So kama umeyapitia magumu, sometimes you need to understand this thing. Kwenye maisha kuna wakati mikono yako inaweza kuwa michafu sana ama iko occupied, imejaa vitu vingi.
Need to yes.
So Mungu anakubali ili uweze kupoteza kitu ambacho kiko kwenye mikono yako, ili mikono yako iwe empty to receive the best thing that you deserve to hold it your hands.
Asante. Thank you.
So akiwa ameenda usiumie. So DJ Flash ni mmoja kati ya wataalamu wa kuachwa.
Hai.
Wewe ni wa kuachana wewe. Huyu ni wa kuachwa,
Ah, mimi.
Ehe.
wewe unaacha watu.
Ehe.
Ngoja nisikie Flash.
Ah, kila mtu
Flash, ushaiachwa ama umeacha?
nimesha zote mbili, yes.
Zote zilitokea. So leo hii msikilizaji, swali letu ni hili ambalo tunataka kuuliza.
Na kuacha.
Mpenzi wako wa mwisho ambao ulikuwa naye akakuacha ama mkaachana, sababu ambayo ilipelekea mkaachana ilikuwa ni nini?
Eh.
Alikupa sababu gani ama wewe ulimpa sababu gani ya kumwacha? Sababu ya kuachana na mpenzi wako. So nije kwa Flash, nianze na wewe hapa kwa nyumbani. Mpenzi wako wa mwisho ulimwacha kwanza ama alikuacha?
Eh. Wa mwisho, kwa nini unasema mwisho?
The last one, the
Why are
Mbona sio ya
last.
you insisting?
kwanza?
Mwisho
Ah,
Kabla ya huyo,
inaweza kuwa ni miaka kadhaa
ah, sema
kabla the,
iliyopita.
miaka yote yasiyo ya katikati popote.
hapana, the current, before the current one. Recent.
Before, before and before. Inaweza kuwa yangu ilikuwa ni sababu ya distance.
Wewe ulimwacha.
Tulikubaliana tukaachana tu.
Lakini akitokea kwenye 6 kwa 6
Ah, sidhani sababu nishakubali.
ali move on, naye pia ali move on.
Nishakubali Distance nini tulijaribu lakini haingeweza, my friend.
Ah, that's good. Flash, mpenzi wako kuniambia huyu.
Aish, aish, ilikuwa chini ya maji, ilikuwa
Flash, yani, Flash, rafiki yako ukaniacha hivyo nje pale.
cheki, nilikuwa nimepanga surprise.
Alikuwa Somalia huyo.
Ingekuwa hatari, ingekuwa hatari, lakini ukikubali, mkiachana unakubali.
Bongo.
Kama leo nimesikia news kwenye Christine pale, kuna jamaa aliachwa bado hakukubali, akamfuata mpenzi wake akamkatakata.
That was sad.
It's crazy.
Yes, unafaa kukubali, ni hali ya maisha.
Sio rahisi by the way.
So distance tulikubaliana na sidhani kama itarudi, na kila mtu ashaendelea na
Huwa sio rahisi.
So kwa Kadot
maisha.
What? Ungependa kunivamia kwa mapenzi sana.
wewe, the last relationship before the current one.
What is it? No, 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 no. Don't worry. We don't need to know if it was the last or last but one or don't worry.
Saizi like, but just be quiet, let me talk.
I know. I'm not keeping quiet on this one.
Kadot, tupatie tatu, tupatie tatu.
I am not keeping quiet.
Huh? Kadot, let me I am the speaker.
Kwani nimedate watu wangapi niwapatie tatu?
47, 47.
Eh, tafadhali.
I am the speaker.
Achani kuniharibia elira yangu hii hapa. Achani kuniharibia jina.
I am the speaker. I am the speaker.
Mr.
Kadot.
Speaker sir.
Okay, Kadot.
Mr. Speaker sir.
Naomba uniambie, unajua ni queen.
Ah, wewe achana mimi. Unataka kunichomea.
Mrs. Saizi najua kwamba uko mahali pazuri sana, that's a fact.
Of course.
Before this guy ambao uko naye sasa hivi.
Kai, kai, kai.
Ule wa mwisho ulimwacha ama alikuacha?
Wewe achana, nilimwacha. Mimi wasiachi, mimi wanaachana mimi.
Sababu sasa. Yeah.
Eh.
Hatari.
Sababu?
Time. You don't create time.
Oh, he was too busy?
Yeah, yes, he was too busy.
Just that?
I'm not an option, man.
You either create time for me and be with me or
Yeah, that's it. Yeah. Then communication ongee.
Flash. She's right.
And communication ongee.
Time and communication.
Hapo kwa time kuna mtu haelewi time. Time inamaanisha nini haswa?
Yeah. Tenga muda mwafaka kwa ajili ya mpenzi wako.
Kwa watu ambao wanakujali kusema kweli.
Yes.
Hata forget even just not mpenzi, kama ni mama, kama ni those people close to you.
Create time for them.
Yes.
It's very important.
Kwa hivyo kama uko job like usiku mzima, epa kazini.
Hapana, no.
Hapana, Flash.
Oh, sio hiyo.
No, sio hiyo.
No, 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 Flash.
No.
Creating time means this, eh? Priority ni kitu muhimu.
Thank you.
When you prioritize the people you love, it is very important.
Yes. Very.
Kwa sababu the people that you love are the people that you have. Hao ndio watu ambao watakuzika.
Kweli?
Kweli.
Hao ni watu ambao ukiwa na shida watakuangalia.
Na
So
Very true.
pia
you need to create time for them. When you're too busy for them,
Utajipata peke yako nakwambia.
kweli kabisa.
utajipata peke yako.
Na pia hapo nafikiria kwanza time si lazima ikuwe physical.
Na
Hata simu tu inatosha.
Imagine hata tu message hivi.
Yaani huyo mtu hapo anakupigia simu Kadot, hata SMS.
Imagine. Kadot, Kadot.
Aish, sawa.
Sawa sawa.
Naangalia simu, naangalia simu wapi? Nadhani network imeenda wapi?
Tuva, wewe uliachwa kwa nini?
Mimi siko kwenye
Wewe, tunakujua wewe.
Tuambie wewe.
situ.
We know you. We know.
Tunakujua.
Kwanza tuambie
Usitoroke.
ngoja.
Mimi
Mpenzi wako wa
ex.
Kuliendaje?
15.
Kuliendaje tu hivi?
Hey, sasa ni kama fulani.
Na tunamjua.
Oh, tangu nizaliwe.
Hapana, oh, unaharibu maeneo zaidi.
Hakuna.
Okay, mimi
Utachelewa.
Kuliendaje?
mahusiano ambayo yalinikwaza, ambayo nilikuwa nimeyapenda na nikayumba, ilikuwa sababu ni moja.
Ilifanyikaje?
Mpenzi wangu ambaye nilikuwa nimemkusudia kumuoa alikuwa yuko tayari kuolewa wakati ambapo mimi sikuwa tayari kuolewa. Kulikuwa na pressure kwake, ilikuwa ni pressure ya familia yake na kumuona kwamba wewe ushakuwa mwanamwali, umefika wakati ambapo unafaa kuolewa, umeshabalehe, unafaa kuolewa. Huyo jamaa ambaye unataka kuoe yuko Nairobi, na Nairobi kule atakutana na vitoto kina Kadota, vitoto
Oh. Na uko chuo, na uko chuo, uko chuo. Yaani hiyo pressure.
na mimi sasa hiyo at that time mimi niko shule nasoma, siwezi,
Anataka hapana, yuko shule anasoma anataka kula raha pia.
hapana, I wasn't ready because I was still studying.
Ehe.
Siwezi oa mtu nimpeleke kwa mamangu.
No, he wanted to have fun.
So the no. It is simple. Hatuko tumekubaliana kwamba wewe uko tayari, mimi siko tayari. That was the reason. So wewe msikilizaji tuambie.
Gentlemen.
Yeah.
Ai.
Eh.
Kwa hivyo kwa sasa mkapatana inaweza kuwaje?
Alisha move on, nime move on.
Okay.
Okay, na yeye pia.
Yes, we all move.
Sawa.
Of course.
Alright.
Msikilizaji tuambie basi hapo inakuwaje?
Mimi ni muzade. Mimi ni muzade, king bana.
Eh? Mzaje?
Wewe unajua sifa za king, wafalme wanafanya nini? Eh?